Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update. So update hii ya leo bwana inahusiana na issue nzima ambayo itakuwa inamhusu Anjella wa Konde Gang. Namzungumzia yule binti ambaye amesajiliwa katika lebo ya Konde Gang officially, na party yake ilikuwa siku ya juzi, na update zote tulikuletea hapa. Na pia vile vile update hii itakuwa inamhusu pia moja kati ya wasanii ambao wanafanya vizuri sana katika game ya Bongo Flava kutokea katika lebo ya WCB Wasafi. Huyu hapa si mwingine bali ni MBOSSO Khan. Namzungumzia MBOSSO, msanii kutokea pande za WCB. So kitu ambacho kimehappen bwana ni kwamba MBOSSO bwana amedondosha album inafahamika kwa jina la Definition of Love, yani maana halisi ya upendo. Ni bonge moja la album, kazi ni nzuri kweli kweli, tunaweza kusema hivyo. Na pia vile vile kumekuwa na vitu vingi sana vimekuwa vikiendelea, imepokelewa vizuri, lakini pia vile vile promotion imekuwa ni kubwa sana. Ni kwamba ukipita katika page ya DIAMOND Platnumz, DIAMOND bwana amekuwa akipromote vilivyo, kama tunavyomfahamu DIAMOND Platnumz huwa hataki kabisa masihara katika suala zima la kupush kazi za wasanii ambao wako katika lebo yake, hususan wasanii ambao wanafanya vizuri. So ukipita katika page ya DIAMOND Platnumz bwana utakutana na picha nyingi sana za MBOSSO, utakutana na picha nyingi sana zile posters za ile posters ambazo zinaonyesha ile posters ya ile cover album ya MBOSSO ya Definition of Love, na pia vile vile baadhi ya ngoma, vionjo vya ngoma tofauti tofauti katika albamu hiyo, kama vile kuna ngoma ya Bai Coco ambayo ni MBOSSO featuring DIAMOND Platnumz mwenyewe, Kiss Me, Mtaalam, Yes na nyinginezo kibao. So posti ni nyingi sana ambazo zinamhusu MBOSSO katika swala zima la album ambayo imetoka hivi karibuni. Ni posti DIAMOND amekuwa akiposti sana. Yes, Kadada, Your Love, Karibu na ngoma nyingine kibao za MBOSSO zimepostiwa na DIAMOND Platnumz kwa ajili ya kuhakikisha kwamba ana push. Lakini pia vile vile promotion hiyo bwana imezaa matunda kwa sababu video zimetoka, kuna kama vile video ya Yala imetoka ya MBOSSO na video nyingine kibao, lakini pia kazi za MBOSSO au ile album ya MBOSSO Definition of Love imekamata namba 1 kule katika mtandao, katika moja kati ya mitandao kwa wiki hii hapa, yani imekimbiza kule namba 1, ambapo namba 2 imekuwa ni Sound of Africa, Sound from Africa, hii ni rayvanny, na namba 3 imekuwa ni Nandy Wanibariki, namba 4 ni Slave Become a King ya Darassa, na Promise EP ya Lava Lava imekamata namba 5, namba 6 ikiwa ni I Am Zuchu ile ya Zuchu, pia imekamata namba 6. So ni kwamba kule Audiomack bwana wanafanya vizuri Wasafi kwa ujumla, tunaweza kusema hivyo. Lakini sasa tukija katika suala zima la YouTube, moja kati ya ngoma ambazo watu wengi sana wamekuwa wakihisi kwamba itakuwa na mafanikio makubwa ni ngoma hii hapa ambayo inafahamika kwa jina la Baikoko ambayo amefanya MBOSSO featuring DIAMOND Platnumz, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa msanii huyu hapa MBOSSO kufanya kazi na DIAMOND man to man, yani bando to bando, face to face katika track moja. Hii ni mara ya kwanza kabisa MBOSSO kupata bahati hiyo, na ngoma inafahamika kwa jina la Baikoko, na ngoma hiyo bwana mapokezi yamekuwa makubwa, lakini sasa hivi imekuwa kama vile ni ngoma ya ngoma hii imetoka, haijatoka leo wala jana, imetoka muda kidogo, lakini the way mapokezi yake yalivyo yamekuwa tofauti kidogo na vile watu ambavyo walikuwa wana expect. Hii inaweza nikasema kutokana na swala zima la upepo sasa hivi bwana, kiukweli upo kwa Harmonize, unaweza kusema hivyo kwa sababu Harmonize amekuwa akitrend na kuzungumziwa zaidi katika mitandao ya kijamii kuliko wasanii wengine. So Harmonize naye pia ameachia kazi bwana. Ameachia kazi siku ya jana, ile siku ambayo official alivyomtangaza ANJELA na kufanya party pale usiku pale Konde Gang Headquarters, Konde Gang Headquarters ya kumkaribisha ANJELA. Ni kwamba wakaachia na ngoma usiku ule ule. Ngoma hiyo bwana ikiwa ina siku moja tu tayari ilikuwa ina views, leo mchana ilikuwa na views 291,000. Ngoma hiyo. Na kwa upande wa MBOSSO sasa, na yeye pia ngoma ambayo amefanya na DIAMOND Platnumz, ambayo ngoma hii ndio watu wengi sana walikuwa wanategemea kwamba itakuwa ni moja kati ya ngoma powerful sana katika albamu hii ya MBOSSO. Ni kwamba imetolewa siku 4 zilizopita. Ya ANJELA imetolewa siku moja, yani jana, na tayari na views 200,000. Hizi zote ni audio visions, tukumbuke hilo. Tayari na views 291,000, lakini huku kwa Kwa MBOSSO ina siku 4 ikiwa na views 280,000. Kwa hiyo it means kwamba tayari ANJELA alikuwa anafanya vizuri sana kuliko MBOSSO kwa upande wa YouTube kwa kazi ambazo zimetoka hivi karibuni, ambapo ni kazi zote hizi ni powerful ambazo watu wengi sana walikuwa wanazitegemea, kwa sababu huku MBOSSO kafanya kazi na DIAMOND Platnumz, ngoma ina views 280,000 ikiwa na siku 4, na huku ANJELA amefanya kazi na HARMONIZE, ngoma ina siku moja ikiwa na views 291,000. Kwa hiyo hii hapa ni kama vile yani ANJELA amefanya vizuri zaidi ya MBOSSO kwa namna moja au nyingine, na ukizingatia subscriber count zao ni tofauti sana, kwa sababu ukimwangalia ANJELA yeye ana subscriber 38,000, sasa hivi ana almost 40,000, lakini alikuwa na subscriber 38,000, na MBOSSO yeye ana subscriber 1,300,000. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba tofauti ilivyo, na unaona gap ambalo ANJELA amempiga MBOSSO kwa namna moja au nyingine. So hii kitu bwana imesambaa sana mitandaoni na imekuwa ni moja kati ya topic ambazo watu wengi sana wanazizungumzia. Kwa mfano tumepita katika page mojawapo huko Instagram, ni kwamba hata comment, ukiangalia comment katika ngoma ya ANJELA ilikuwa ina comment takriban 3,300, na huku kwa MBOSSO ngoma yake ya aliyomshirikisha DIAMOND Platnumz ngoma ya Karibu ikiwa na comment 600 tu. So watu wameanza kuzungumzia hili swala, watu wameanza kudiscuss kuhusiana na hiki kitu ambacho kimetokea, ambapo kila mtu amekuja kuweka maoni yake. Kwa mfano huyu hapa anaitwa Mume Bora. Bwana huyu jamaa ameandika jina gumu kweli, MM nyingi. Baada ya hapo huyu jamaa amekuja amecomment kwamba wenye akili ndogo ndo watashangaa. Tofautisha album na single song, huwezi kuweka ngoma 10 YouTube zikapata views haraka. Ukilinganisha ni moja, ukilinganisha na moja, acha nonsense wewe. So huyu jamaa kitu ambacho amekiandika pia vile vile au kitu ambacho ametoa maoni hapa kiukweli kina make sense, kwa sababu ukitoa ngoma moja inapata attention kubwa sana, na ukitoa ngoma nyingi kwa wakati mmoja attention inakuwa ni ndogo. Yani sawa na ukachukua labda maji ya kandolo ukatoboa tundu moja tu, yale maji yatatoka kwa spidi sana, na ukichukua maji yale yale ukatoboa matundu mengi mengi, spidi inapungua, yani pressure. So hicho ndio kitu ambacho tunaweza tukasema kwamba kwa hii comment ya huyu jamaa Mume Bora ameandika hivyo TZ, inaweza ikawa ina make sense. So kuna mtu akaja akasema kwamba kuna mtu mwingine hapa anaitwa Bongo Trending amesema kwamba bwana kafungua hizo comment za ANJELA sasa, utakuta mtu mmoja ka comment mara 500. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Lelibariki amesema kwamba mwanamke akiwezeshwa anaweza, gonga like kama unaamini hivyo. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Official Katoto amesema kwamba ikumbukwe kwamba MBOSSO ni katoa album na sio nyimbo moja jamani. Alafu msishindanishe ANJELA na MBOSSO jamani, amegusia hilo swala. Harmonize Page TZ amesema kwamba huu mchezo hauhitaji hasira. Kuna mtu mwingine hapa anaitwa Shimi Mwaka amekuja amesema kwamba kwa hiyo unamaanisha ANJELA mkubwa kuliko MBOSSO? Acha kuona watu wajinga. Huyu hapa anaitwa Esther TZ amesema kwamba wengi walioangalia hii nyimbo ni Wasafi, walitaka kujua uwezo wa ANJELA, tukutane ngoma zijazo. Hii pia ni moja kati ya comment ambazo naweza nikaipa highlight. Ni moja kati ya comment ambazo watu wengi ina make sense, naweza kusema hivyo, kwa sababu ukitumia tu common sense ni kwamba hii ni ngoma ya kwanza au ni ngoma ya pili officially kwa ANJELA. Hii ni ngoma yake ya kwanza, kwa sababu ile ngoma nyingine ya All Night ilikuwa ni ngoma ya HARMONIZE featuring ANJELA, kwa hiyo alishindanishwa na akaimba chorus tu, lakini hii hapa ni ANJELA featuring HARMONIZE na ngoma imepostiwa katika page ya YouTube ya HARMONIZE ya ANJELA, na ni wimbo wa kwanza kabisa officially wa ANJELA, na ndio maana hii pressure imekuwa ni kubwa, tension imekuwa ni kubwa, imepata ile attention kubwa sana kutoka kwa watu tofauti tofauti, kwa sababu watu walikuwa wanataka kuona uwezo wa ANJELA. So huyu mtu aliyekuja akasema kwamba tusikilizie ngoma nyingine zijazo alikuwa na point. So wewe pia unaweza ukaweka maoni yako, lakini pia vile vile ukiachana na hilo bwana, ni kwamba watu tofauti tofauti wametoa maoni yao kuhusiana na ujio wa ANJELA katika game ya Bongo Flava. Nitakuletea update hiyo katika video inayofuata, lakini kwa sasa hivi unaweza kuweka maoni yako katika comment section kwa hili swala ambalo tumetoka kulizungumzia. Hakikisha unaweka maoni yako, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment kwa kuwa tunaiona, na pia vile vile basi hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya update zaidi.